Mzee Mabula kwa afya yako, ili ana changamoto kidogo za kiafya, lakini bado nafasi hiyo imebaki kwa kwake. Na wajumbe wengine wa kamati ya ujenzi naomba niwataje, mjongee mbele kama mpo. Valeri Joseph kutoka kule Magoza, na kuomba ujongee mbele, utashirikiana na timu ya kamati ya ujenzi kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika, hasa kwa mapendekezo mbalimbali. Veridiana Tishogoshwa kutoka kanda ya Kristo wa Huruma, ni sehemu ya kamati ya ujenzi. Emmanuel Ndosi pia tumempendekeza kama mjumbe wa kamati ya ujenzi, ndugu Ndosi Emmanuel kama upo. Cyril Makoi nimemuona, nadhani yupo pia, ni sehemu ya kamati ya ujenzi. Vitus Mgogo nimekuona ukitoa ahadi za uwaka hapa, nawe ni sehemu ya kamati ya ujenzi. Gabriel Msabi, ndugu Gabriel Msabi kama yupo pia tumekupendekeza kuwa mjumbe wa kamati ya ujenzi. Vita Mchembe nadhani pia nimekuona hapo, umeahidi, kama upo nawe pia tumekupendekeza kama sehemu ya kamati ya ujenzi. Asante sana. Kadiri ya katiba ya halmashauri ya walei, makamu wenye viti wote wa kanda na jumuiya wanakuwa ni sehemu ya kamati ya liturujia, lakini hapa katika ngazi ya kigango wajumbe watakuwa wale ambao ni makamu wenye viti wa kanda, na wanapohitaji mkusanyiko mkubwa basi watakuwa wanawaita makamu wenye viti katika ngazi za jumuiya. Na hivyo niwakumbushe makamu wenye viti wa kanda, mje mbele pia. Edward Sinkozi kutoka Kristo Mfalme Migombani, ujongee mbele. Kamati ya liturujia, nyie mnaanza kazi leo leo kuanza kufikiria maadhimisho ya Krismasi. Tumewasaidia tu kwa kuwapa utaratibu wa maadhimisho haya, lakini lazima mwanze kukaa. Tunaye pia mjumbe wa kamati Ezekiel Onyango kutoka kanda ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Niombe nawe ujongee mbele kwa sababu ni sehemu ya kamati. Tunaye Mama Veridiana Tishogosho ambaye tayari yuko mbele kupitia kamati ya ujenzi. Tunaye Gabriel Msabi ambaye naye nadhani yuko mbele tayari kutoka kanda ya Benedicto. Tunaye George Komba kutoka kanda ya Dominico, naye pia ni sehemu hii ya kamati, na Ivo Edward kutoka mababa wa kanisa. Kamati ya mwisho tunayoizindua leo ni kamati ya fedha, kwa sababu tangu sasa katika maadhimisho michango mbalimbali itakuwa inafanyika. Tuitambulishe kamati ya fedha ambayo mwenyekiti wake anakuwa ni mtunza hazina wa Kigango, na wajumbe wengine ni Epifania Kavishe kutoka kanda ya Moyo Mtakatifu Magoza, kama yupo ajongee. Merisiana Maeleka kutoka kanda ya mababa wa kanisa, kama yupo ajongee, ni sehemu ya kamati. Neema Munale kutoka kanda ya Kristo wa Huruma, kama yupo. Enrika Mosha kutoka kanda ya Benedicto Abate, kama yupo. Maulisia Samuel kutoka kanda ya Dominico, na Christina Lugambwa kutoka kanda ya Kristo Mfalme Migombani. Hao niliowataja ni kamati ya fedha. Basi Baba Askofu, kwa heshima kabisa nikuombe uwabariki wajumbe hawa. Kuna ambao nimewasahau kamati ya ujenzi, kuna wajumbe wamesahaulika hapa. Ezekiel Onyango nimemtaja kutoka Makoka. Nimemtaja eh? Merisiana Maeleka kamati ya ujenzi. Martha Kaomwe kamati ya ujenzi, Epifania Kavishe na Imelda Tesha. Asante sana Baba Askofu.